Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na maudhu almar'at ma dhuyufi zawja, mwanamke pamoja na wageni wa mume, mwanamke pamoja na familia ya mume, mwanamke katika nyumba pamoja na marafiki wa mume, namna inavyotakiwa awe mwanamke. Ndugu zangu katika imani, wanaeleza Waswahili ya kwamba nyumba ni mwanamke. Hili neno ni sahihi, la ghubara alaiha, hakuna vumbi, hamna tatizo katika hili neno. Nyumba ni mwanamke. Kuna baadhi ya watu wanakimbia majumba yao kwa sababu ya wanawake. Yaani mtu anaishi katika nyumba ya kifahari, nyumba nzuri, yani kila anayepita karibu na hiyo nyumba anatamani, sio aishi humo ndani, yani anatamani hata kuingia tu na kutoka. Lakini kuna wale ambao wanaishi humo ndani humo wanaona nyumba chungu. Mtu anatamani afadhali akae kwenye kukh, yani kanyumba kadogo kama tule tunyumba twa msonge, afadhali mtu akae mle nyumba ya majani ya chini. Yani ukitaka kuingia ndani itakiwa uiname au upige magoti ndio unaingia ndani kwa udogo wa mlango, kuliko mtu kukaa katika nyumba kubwa, nyumba ya thamani, kutokana na mateso yaliyomo mle ndani. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya wanawake Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia, yani mwanamke namna anavyowakirimu wageni, namna anavyowaheshimu wageni, na sifa kubwa inarudi kwa mume. La, mtu ametoka pale anasema nje. Mtu huwa hajisifu, mtu anasifiwa. Fulani kwa kweli amepata mke fulani, alhamdulillah kapata mke kabisa. Yule mwanamke yule, Allah mzidishie umri mrefu, Allah ampe kila la kheri, Allah muondolee matatizo, Allah muondolee mabalaa, Allah amkinge na fitina za watu kwa usiku na mchana na vijicho. Nini? Tabia, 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 khuluku, tabia. Kila mtu anamsema vizuri yule mwanamke. Mama, kwa kweli kaka amepata mke. Sio kama fulani, yule kaka yetu mwingine sio mke yule, yule ni sheitani, yani shetani kabisa, miguu tisa. Lakini kaka fulani alhamdulillah. La, yule mwanamke kwanza sio mchoyo. Na mwanamke haitakiwi kuwa mchoyo, mwanamke haitakiwi kuwa na sifa ya uchoyo. Inapelekea mwanamke anakuwa na sifa ya uchoyo mpaka inafikia hii sifa hii inatoka kwa huyu mke inahamia kwa mama yake na mke. Watu wamefika pale, chakula kipo, watu hawali, wanashinda njaa. Mtu anaondoka yani kashindia maji na vyakula vipo, mwanamke hapiki, uchoyo. Mpaka anafikia kaka anakuja, mmeshakula bado hatujala. Hawakupika. Kaka anatoa hela anawapa ndugu zake, nendeni mkale hotelini.
Sababu ya vituko vya mke. Mpaka mtu anamwambia kaka, mimi naona sintorudi tena hapa kwako hapa. Kwa kweli nisije nikavunja ndoa yako kwa sababu yangu. Endelee hivyo hivyo na mke wako, lakini mimi siji. Tutakuwa tunaonana huko barabarani. Au ukiwa na hamu na sisi tutakuwa tunakuja huku kutuona. Lakini pale kwako ile tabia ule mwanamke ule, hapana, mimi sifiki. Sio sifa nzuri. Yaani baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala waongoze. Mwanamke ameweka maji ya ugali jikoni na unga upo pale mbele pale, maji yanataka kuchemka, mwanamke anataka kusonga, anasikia hodi, watoto karibu, karibu shangazi, karibu mamdogo, bamdogo karibu. Najua wageni hao. Mwanamke unga anautoa pale, peleka, anaenda kuficha maji yale, anatafuta ndoo ya maji ya baridi, anaongezea maji ya ugali, anabadilishwa inakuwa ni maji ya kuoga. Tena anamuita mtoto wake fulani, muite fulani, mlete mdogo wako nije aje nimuogeshe. Subhanallah, sababu ya wageni, hataki wale. Baadhi ya nyumba, nyumba ni ya mwanamume, nyumba ni ya mwanamume, mwanamke ni muolewaji, lakini katika ile nyumba hakuna ndugu wa mume hata mmoja. Lakini katika ile nyumba ndugu wa mwanamke wamejazana kama hospitali. Tena unapigiana simu, njoo kwa dada, njoo kwa dada, njoo kwa dada, watu wamejazana pale. Mwanamume anakaa kimya, ni rofa, hasemi kitu. Sababu ya mwanamke, ndugu yake hata mmoja hafiki pale. Si ndugu. Ikiwa labda yule mwanamume anamlea mama yake mzazi, huyu mwanamke atafanya visa mpaka mamkwe ahame. Inafikia hatua mwanamke anamwambia mme wake, mme wangu, kwa kweli nimechoka kuishi na mama hapa, visa anavyonifanyia. Mwanamke anajiliza, anajiliza machozi ya uchimvi. Kumbe bi mkubwa wa watu hana tatizo hata kidogo. Bi mkubwa akiletewa anakula nusu kikombe cha chai kinamtosha, tena akiletewa na andazi hata moja anasema alhamdulillah, shukuru Allah akujalie, Allah anakuombea dua zote. Lakini mwanamke kwa sababu ana karoho kaghili, karoho kakorosho, hakubali. Mpaka inafikia mwanamume anamfuata mama yake mzazi, anamwambia kwamba mama, kwa kweli nimekuvumilia ya kutosha. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwanamume anamwambia haya maneno mama yake, mama, kwa kweli nimekuvumilia vya kutosha, namna unavyomfanyia mke wangu kwa kweli hapana, maji yamenifika hapa. Naona mama, afadhali uondoke, kusanya nguo zako, nende nikakutafutie chumba ukapange, nitakupangishia kule, nitakuwa nakulipia hela. Naona utakuja kuniharibia ndoa yangu. La ilaha illallah. Mama unamfanyia haya mama kwa sababu ya mwanamke, tena maneno ya uongo, ili mradi tu akae peke yake yule mwanamke na akae na ndugu zake. Inawezekana wewe mwanamume unakaa pale na kaka yako au na mdogo wako, mwanamke anamfanyia visa, akwambia utahama hapa, utahama hapa, ni kwa mume wangu, sio kwenu, utahama. Shemeji, kwani nimekufanyia nini? Sikutaki tu, sikutaki na kuchukia. Hamna kosa. Mume anakuja ametoka kazini, mwanamke anajiliza, analia mwanamke. Mume anaingia, mke wangu kuna nini? Mke analia, analia machozi. Mume wangu, kwa kweli afadhali mimi niondoke. Kwa nini mke wangu? Kwa nini? Niambie kwa nini? Huyu kaka yako huyu, huyu mdogo wako huyu, hapana. Sasa sijui umenioa wewe au kanioa yeye. Kweli mdogo wako ni wa kunitaka mimi?
Hakuheshimu hata we. Mwanamke anajiliza hapo vya uchimvi, mkubwa mtu anatoka, we begi lako lipo wapi? Lipo kwa, hebu kusanya nguo zako zote, chukua nauli, rudi kijijini. La ilaha illa Allah. Mdogo wako anachukua begi anatoka pale, mke wako anamkonyeza, nenda. Nampigia simu, si nilikwambia utahama hapa. La ilaha illa Allah. Mwanamume hachunguzi. Na baadhi ya wanamume Allah tabaraka wa taala waongoze, yani akitoka kazini akafika nyumbani wala haulizi kumuuliza mama yake mzazi yuko pale, mama umeshakula? Anamuuliza mke. Mke atakwambia nini? Anishampa chakula, ameshakula muda mrefu tu. Tena kwambia yani siwezi, yani sisi hatuli kabla ya mama wakati hajala. Yeye mwanamume akifika kwa mama yake ni kumsalimia, salamu alaykum, umeshindaje? Salama, anaondoka. Wala hana muda wa kukaa na mzazi wake kujua hali namna ilivyo, mzazi anataka nini. Hamna. Nyumba inakuwa chungu. Lakini kinyume chake kuna baadhi ya wanawake masha Allah, wallahi unaona raha. Yani hauwezi ukafika kwake, yani ukakosa kunywa hata maji, hata maji. Na baadhi ya watu yani ukiondoka kwake, yani hajapika anajisikia vibaya. Wallahi kuna baadhi ya nyumba yani haukupata chochote kwake, yani afadhali akupe japo nguo umpelekee mtoto wako, au viatu, au kitu chochote kile, kama hata ni kikombe anakupa, mpelekee fulani, anachukua hii zawadi. Ndio anaona moyo wake alhamdulillah amepumua. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Wageni wa mume wanapokuja nyumbani kwako, we mwanamke wa Kiislamu, muheshimishe mme wako kwa wageni wake, wamseme vizuri. Ametoa chakula, ametoa yale ya matumizi, kiandaliwe chakula, watu wale waridhike, wafurahi. Mwingine anaandaa chakula, kama amesonga ugali, ugali wa kutepeta, ugali wa kutepeta ndio anapeleka barazani. Yaani ukiingiza kidole, kidole kinazama chote kweli, mpaka wageni wanaangaliana hivi, wanashangaa. Mume anakosa la kufanya. Kama ni mboga, mwanamke amefanya kusudi, ameweka chumvi ambayo yani ya kushindana. Na kama ni wali, basi amejaza michanga. Yani amepika kilo 1 ya mchele, kilo 2, basi nusu kilo itakuwa ni mchanga, amechanganya mle. Kila ukitafuna ni michanga mitupu, kila ukitafuna. Ndugu zangu katika imani, tunaelekea wapi? Wakina mama, mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wapokeeni wageni vizuri. Mwanamke aliyefunzwa. Wageni odi, karibu, fungua mlango, karibuni wageni, habari za huko, poleni na mchoko, mmewaacha wazima, karibuni. Anawakaribisha sebuleni, wamekaa pale, anawaletea maji, kiburudisho, kama kuna juisi, kama kuna maziwa, anawapa wageni kwanza, wanaanza na kunywa. We mwanamke unakaa, kaa na wageni, kaa na wageni, kaa pamoja pale, mnazungumza, mnaulizana hali za siku za nini. Kama wageni wamekuja na mizigo, unawapokea, mnaongea, mnacheka, unaonyesha bashasha mbele ya wageni mpaka unasikia raha. Kama ni wakulala, unawaandalia chumba, unatandika.
Allahu akbar. Mpaka wageni wanajisikia raha, wanaambizana, la, kwa kweli kaka yetu amepata mke. La, kapata mke kabisa. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, baadhi ya manyumba wallahi ni msiba. Msiba. Kuna nyumba ambazo watu hawatembeleagi, hawafiki wageni, watu wanaambizana, chukua tahadhari, usendi kwa fulani, usendi kwa fulani, utaumbuka. Labda uende kumtembelea umesha kula, lakini eti ukisubiria uende ukale pale, yani uende hata baada ya swala ya alfajiri mpaka isha, utatoka hauli hauli. Labda yule mwanamke akikuonea huruma atakupa maji, lakini chai, chakula, utasikia harufu tu, wanalia ndani. Sasa anatokea mtu anasema, nyinyi mnashangaa na tabia ya yule, na marehemu mama yake alikuwa hivyo hivyo. La ilaha illa Allah. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Hili neno hili, yani mtu aseme na marehemu mama yake alikuwa hivyo hivyo mchoyo, anafata tabia marehemu mama yake. Wallahi haipendezi ndugu zangu katika imani. Subhanallah. Maiti anatajwa kwa ubaya kwa sababu yako. La ilaha illa Allah. Wallahi ni msiba wa hali ya juu. Kitakiwa iwe kinyume chake. Fulani ni mkarimu, na marehemu mama yake alikuwa hivyo hivyo. Allah amlipe kila la kheri. Yani yule mama yake na huyu, yani amejizaa, watu wanavyosema, kutokana na tabia. Mkumuona mama yake na huyu, huyu anajitahidi, lakini mama yake alikuwa ni komesha, alikuwa na tabia nzuri yule mama yule. Allah muondolee adhabu ya kaburi, Allah ajalie kaburi lake kuwa bustani katika bustani za peponi. Kwa kweli alikuwa sio mchoyo yule mama yule. Eti uende kwake utoke bila kula, hakubali, hakubali. Lakini zama tulizonazo, unaenda kumtembelea mtu, yuko anapika, yuko anasonga, wakati mwingine yuko anapakua, mtu anaaga, mama fulani naondoka, haya kwa heri, tutaonana, mimi nipo kazini kidogo hapa. Hata kusema hapana, shoga yangu kweli uondoke, mimi napakua, haiwezekani. Anafunga mlango, anabaki na funguo, anapakua, hata kama ni kidogo anakupa, unakula, umemaliza, alhamdulillah, mtu moyo umekunjuka, ndio unatoka. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Lakini uko unasonga ugali, mtu anakuaga, mama fulani naondoka, haya tutaonana. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, badilikeni, badilikeni. Na Allah ameeleza ndani ya Qur'ani kuhusiana na kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, wa hal ataka hadith dhaif Ibrahim. Ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, zimekufikia habari kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, hadithu dhaif Ibrahim, wageni wa Nabiullahi Ibrahim wamefika katika nyumba. Faqalu salama, walipofika tu wakatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam akawajibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wageni wamefika, mke wake mtu mzima. Nabiullahi Ibrahim ana nguvu, yupo na mifugo, moja kwa moja amechomoka kidogo, ameandaa chakula pale, anawaletea wageni. Mama fulani, wageni wamefika, wamepumzika kidogo, andaa chakula, kinywaji kwanza, kama ni maji hapo karibu wape, leta jagi, weka maji, wamiminie pale, wape wageni kwanza, watulize koo. Baada ya hapo mazungumzo yanafuata. Lakini wageni wakija tu, mwanamke unaingia ndani, unafunga na mlango, wageni wanawauliza watoto, Mama yenu ipo wapi? Mama ipo ndani. Mwambie kuna wageni. Watoto wanagonga. Odi mama, kuna wageni. Wageni gani? Fulani na fulani, shangazi kaja na mjomba na ba mkubwa na ba mdogo. Mwambie nimelala naumwa. Mama anasema eti kalala anaumwa. Wengine wanaondoka. Nini? Ni mzima, ni visa tu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini, na hasa wakina mama kuwahudumia ndugu wa mume, rafiki wa mume, majamaa wa mume. Mume akija na rafiki zake, ndugu zake nyumbani, mpe heshima kwa kuwapokea vizuri ndugu wa mume, kuandalia chakula, kinywaji, kile ambacho kitachopatikana. Mume anajitahidi mashallah, hafanyi taksir, hana mapungufu. Matumizi anatoa kama kawaida. Tena wakati mwingine anakwambia nitakuja na wageni fulani na fulani na fulani, tuandalie chakula. Wageni wamefika, muda wa kula, mwanamke ndio anaanza maandalizi. Wageni wanapigika pale na njaa, yani wanakula saa 5 usiku, saa 6 usiku kama daku. Ni visa. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Sifa mbaya inafika inaenda kwa mume. La, mume wa fulani, kwa kweli Allah angemjalia akapata mke mwingine kabisa, yule sio mke. Sio mke, ananata, ana kadha kadha. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli wakina mama, wakina mama, wakina mama, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tengenezeni nyumba zenu. Tengenezeni nyumba zenu kwa kuwaheshimu wageni wa mume, na hasa familia ya mume. Familia ya mume ikuseme vizuri wewe mwanamke wa Kiislamu. Utapoondoka katika maisha ya dunia umeelekea barzakh, kila mtu akisikia jina lako akuombee dua. Mama fulani, Allah ampe kila la kheri. Sijui kama watoto wake kuna mtoto atakayefuata tabia kama yule mama yule. Alikuwa na tabia nzuri sana. Allah ajalie kaburi lake kuwa bustani katika bustani za peponi. Allah amsamehe madhambi yake yule mama yule. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Na isiwi ni sababu wewe kuwatukanisha wazazi. Mtoto wa gani? Mbona yule mwanamke ana tabia chafu, mwanamke hafai. Yaani imekuwaje umuoe? Huu ndio mwanamke wa kuangalia tabia yake chafu. Mimi nakusihi muache huyu mwanamke, mahari nitakupa mimi. Haifai ndugu zangu katika imani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze wakina mama. Allah subhanahu wa ta'ala awape mioyo za imani. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la khair, Allah atuepushe na kila shar, Allah tusamee madhambi yetu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.